Kuanza kuitoa neno la Mungu huwa nina furaha ya ajabu. Basi kwa hivyo mbele niendelee na mambo yote, ninawasalimu katika jina la Yesu. Na pamoja na hiyo, na mimi ninamsifu Mungu kwa kuweza kupata huu muda ya kuweza kulinena neno la Mungu pamoja. Kati tulipokuwa tukiimba, nilikuwa katika tafakara la kutosha. Katika hali yangu ya kuweza kutafakari, niliona vile tulianza na vile tuliweza kuendelea na tulianza kuabudu Mungu na kusifu Mungu, na nilijisikia na tuliona kwamba kumekuwepo uwepo kati yetu. Bwana sifiwe sana. Na tulikuwa tumeingizwa katika hali kabisa ya uwepo wa mbinguni. Na katika mafakara yangu, katika kutafakari kwangu, nikasema kama sisi sote tumeweza kuelewa hii kipindi au level au niveau au uwepo ambao tumeweza kuingizwa ndani kutoka hii uwepo ambao tulikuwa ndani, ningalikuwa vizuri kila mmoja wetu au amejisikia kwamba tumeingizwa kwa hali fulani, na kwa sababu ya kuingizwa katika hali tofauti, hali ya kimungu. Sasa pamoja ya hapo, neno la muhimu kuangalisho, sababu adui ana chuki tukiingia katika hali ya kumtukuza Mungu. Bwana tusaidie. Hiyo nilikuwa nimeisikia tayari, nilikuwa nimetayarisha kuwa nitaiongea. Kisha kuingia na kumpa Mungu sifa haipendezi shetani. Amen. Haipendezi shetani. Inamletea wivu, inamletea uchungu, inamletea chuki, inamletea kufanya vita vyenye anaweza tena kushambulia kanisa, ili kwamba tusiende zaidi na Mungu. Lakini ingalau vita vinaweza kuinuka, hapo ndiposa tunaenda zaidi na Mungu. Semeni amen. Wakati nilipokuwa nikienda na Injili Bukavu, Uvira kwetu, nilipopewa siku 5 za mkutano, nilinyang'anywa siku 2 za mkutano na Mungu mwenyewe. Nilipokuwa katika mkutano kuanza kuhubiri siku ya kwanza, kuingia kanisani na nyimbo zikaanzika, na nyimbo zilipoanzika hapo hapo uwepo ukaingia, na uwepo ulipoingia mambo uwepo ikapanda na Roho Mtakatifu akazunguka, watu wakajazwa na Roho Mtakatifu kwa nyimbo tu, na ibada ikaisha. Tunafanya kazi na Mungu anashuka, na Mungu ananena, na Mungu anatupromete, na Mungu anatubariki, na Mungu anafanya kazi. Niliona hiyo Bukavu. Ile tu kuanza kuomba kanisa mzima likajawa na Roho Mtakatifu. Kuomba tu, hatukuimba, hatukusikia neno, kuomba tu. Na maombi ikaendelea, hakuna mtu angekuwa na nguvu ya kuizimisha. Na unabii ukatabiriwa, na mpaka vile saa za kanisa zikaisha. Malinda moyo wako kuliko kila kitu ulindacho. Sasa mistake, error tunafanya, hatulindi roho zetu, tunalinda vitu vyote vyetu. Na hiyo ukienda katika kila Mkristo, siseme mpagani, unakutana iko na nguvu ya kulinda vitu vyake. Ukienda kukanisa, ukienda kwa majamaa, kwa mafuaye zetu, unakuta kama ni mama ndiyo amekomaa, lakini mara nyingine unakuta baba iko mdhaifu. Na kama mama anakomaa kiroho ili kwamba kupata kuproteje familia, na baba iko mdhaifu, vita vinakuwa vizito na inakuwa mchanganyiko. Sababu yeye baba yuko anataka kulinda vitu, lakini mama yuko anataka alinde kwanza roho. Sababu kama tunalinda materiel, or shetani sio materiel, shetani ni esprit. Na kama sasa iko esprit, sasa sisi hatutaenda kulinda vya nje.
Esprit ni kitu anatumika ndani. Semeni amen. Roho, tuko na roho wa Mungu. Kila mtu aliye hapa iko na roho wake, na badala ya roho yako kuko Roho Mtakatifu, na kando ya Roho Mtakatifu adui shetani iko na roho wanaita roho chafu au roho mbaya. Ni kama si kweli hiyo, tunasirika. Na katika maobservation zangu naenda kuona kuna watu wengine kweli hawasirikaki kwa sababu wamechokozwa. Unamsemesha hata iwe neno nzuri, kwa sababu ana tafakari tofauti, anakukasirikia tu. Unamuonyesha neno nzuri, macho yangu yameona, niko na experience. Wanatusaidia sana. Unajiuliza, huyu ndugu anasirikia nini? Anasirika sababu iko bebe spirituel, iko chrétien charnel. Problème sio kwamba sababu tuko wa Kristo. Shida ni kwamba tuko wa Kristo, mais les chrétiens charnel. Tuko wa Kristo wa kimwili. Tunaopere na ulimwengu ya, tunaopere na chair na mwili na kimwili. Pas seulement les chrétiens, na nous les pasteurs. Sikuelewa kama na sisi wa pasteur nao tungekuwa liali na pasteur charnel. Biko. Les évangélistes charnels, biko. Wanatuhurumia sana. Na inatufanya bloquer, inatufinya mpaka kabisa hatuendi popote. Kwa nini Mkristo au Mkristo mwenye hawezi kukomaa kiroho? Huyu Mkristo hawezi kukomaa kiroho kwa sababu yeye anavize, anatembea kimwili na maelema za kiroho hajali. Au hata nisome hata kama si tusome kwanza hapo. Nafikiri ya Warumi, nafikiri naweza kutoa tena.
Tena nasema sura hii,
Endelea pale 5.
upole wenu na ujulikane na watu wote.
Aya. Ngoja baba.
Haya.
Très simple. Bwana usaidie sana. Kitu bila tushida lakini iko vyepesi. Hiyo 5 inasemaje?
Upole wenu na
Usijulikane.
ujulikane na watu wote.
Yesu Baba. Yesu Baba yangu.
Bwana yu karibu.
Bwana yuko karibu. Ugumu uko wapi sasa kukomaa kiroho ndugu? Bugumu iko wapi? C'est ce que je me demande. Pourquoi hatuwezi kukomaa kiroho? Biblia inatuonesha kwamba tuko obligé kuwa wapole, kuwa na caractère zenye watu wengi wanajidanganya, wanasema kwamba mtu anaweza kuwa mpole lakini yuko fase. Achana kwanza hivyo. Kwanza tuone kwanza kama uko hata mpole. So unaenda kwa mtu unamsemesha kidogo ashakuwa na hasira. Unaenda kwa mtu unamsemesha kidogo anataka kukuchukia. Unaenda kwa mtu mnaongea kidogo mtu hataka hata kukuona. Biblia hakuna verse. Bwana tuhurumie. Oh, hizo hizo hasira, hizo hizo mauchungu ndo simple elema ambazo shetani anatumia, kwa sababu haziko nje lakini ziko ndani. Kiuchungu ni kitu kia elema kiko ndani, hasira ni elema kitu kiko ndani, na wakati inajimanifesta sasa nje, inataka sasa idetruire mwanadamu Mkristo lote lote, na chuki hakutakuwa na nafasi, kwa sababu tulikataa kulinda roho zetu, tulikataa kujisepare na hizo elema za shetani. Sasa elema za shetani zinaingia na elema za Mungu zinaenda. Nani atanisaidia hata elema moja mbili ya Mungu? Upendo, furaha, uvumilivu, utu wema, na vingine fadhili, ingine huruma, na zingine unyenyekevu. Mungu, ili kwamba ituprotege na madega na masikwi na mashoka na mambo kadha wa kadha ambayo inatuumizaka. Lakini Wakristo unakuta kuliko ni kucheka, huyu anavimba, na mwingine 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 unakuta unamalizika na yeye anamalizika. Kuchokoza, yeye amejawa mapepo, na kama anakuya kuchokoza, si kwamba anakuwa kuchokoza, anakuwa kukupakana wewe mapepo zake. Hakuna mtu yuko na roho wa Mungu anaweza kuja ukapatia na kuanza kumtukana.
Inawezekana. Ni mpaka kwanza mtu ajao mapepo kisha pia kumtukana pastor. Sasa naye kama pastor hana roho wa Mungu, naye atakamata ile mapepo naye anamtukana yule mtu. Sasa pepo mbili sasa tuko tunapigana. Huyu nafikiri mimi niko Mkristo mshirika na pastor hapa nafikiri anaitwa mpastor, haiko tena mpastor, naye mshirika haiko tena mshirika Mkristo, wote inakuwa ni mapepo mbili sasa ziko zinagongana. Na hamjui.
Yeah, man.
Bwana tusaidie sana. Si ni mambo hiyo kweli? Na tunatia kwa mateko hayo. Hii ndio imetufanya tuende pale pale. Ni kuru nzito, kuru kubwa. Niko naenda na dokoa na napata kadogo kadogo na kuingiza pale, lakini ni mambo mengi niweza kunena kwa ajili hapo. Haiwezekani kinyume cha mapepo, kinyume cha shetani, baba na mama wasielewane. Jamais. Haiwezekani kinyume cha shetani, kama sio shetani mwenyewe, washirika na washirika au wachungaji na washirika wasielewane. No. Ndo kazi ya shetani naye iko nafanya. Kama ile inafanyika, haiko mapenzi yetu. Nyuma yetu kuna mtu anatugonganisha vita. Bwana tusaidie sana. Wakati tunapoteza kabisa kulinda nafsi yetu, shetani anazunguka na anafanya kazi. Lakini tunajifariji, tunafanya. Lakini leo ujumbe wa leo ni kwa tusaidiane kusema tujue vile shetani anaopere, tujue vile shetani anatusumbua. Kama tutaitika kwenda kiroho, kama tutaitika. Shida ni kwamba hatuitikaki. Nimekuwa miaka kanisani, unabembeleza, unafundisha, unatoa mahubiri, unatoa mafundisho, na shida kubwa hata wale waliokoka zamani ndio wana mabiburi. Mtu yuko Mkristo wa miaka mingi wana viburi, hata kusema wabadilike tena ishakuwa ngumu. Nakuta mtu anaokoka leo karibuni, anasikia neno anatii iko fresh, anabadilika kabisa kipesa haraka na anapenda, lakini sio wa zamani wale. Tuna kazi. Bwana tuhurumie sana. Oh, wakati tuishakuwa tumetekwa. Mpendwa, tungali na neema. Hiyo ndio neno ninataka kwa kumaliza. Tungali na neema. Tuchukue etake ya kuitika discipline za kiroho kwenda mbali katika Mungu. Kama si vile tuko tuna rate benediction mingi katika maisha yetu. Tuko tuna detruire hata mafamilia zetu. Tunafanya hata maeglize zetu haziendi. Na mwisho tunabakia sasa tu kulaumiana. Ya. Kitu moja inakuja. Na tunabaki maisha ya kulaumiana. Sikia kitu inakuja. Mtu ambaye anataka kwenda pamoja na Mungu, uandike hiyo ni funguo ya maisha yako yote. Andika. Kama niko napiga na karatasi, andika. Sikia hiyo funguo nitakuachia kama zawadi ambayo nimejisikia nikuachie. Kama unataka kwenda na Mungu, jifunze kujua kusema katika hali yote yenye inanipata mbaya, shida si huyu, shida ni mimi.
Hiyo ni kweli.
Katika kila esheke yote, katika kila trouble yote unaweza kuipitia, usifanye kosa kusema tatizo ni kwa sababu ya mchungaji, tatizo kwa sababu ya mpendwa. Lakini si mama imara mwenyewe na kusema kitu kisichoendeleka katika kukomaa kiroho, shida ni mimi mwenyewe.
Yes.
Leo ni siku yetu ya kubadilika. Leo ni siku yetu ya Mungu kutubadilisha. Asante kwa sababu utatutembelea. Asante kwa sababu utakuwa Mungu wetu. Kwa jina la Yesu. Mtoto yuko hapa. Mikono ya Mungu. Ah, Yesu. Hakuna.
Lisilowezekana. Simple. Mahitaji yake yote kwa jina la Yesu yanaenda kutembelewa. Huyu baba, huyu mama, huyu kaka, huyu dada, huyu ndugu, mahitaji zao zamejibiwa kwa jina la Yesu. Amen. Nafika kwa kutaka kumaliza. Nashukuru Mungu kwa kila jambo. Naamini basi Mungu aweze kubariki katika jina la Yesu. Amen.